Me, oh Lord, Yahweh. We say Yahweh. We call you Yahweh. We call you Yahweh. Yahweh Ashayandaya. See how far you brought me this far. Oh, Shayantaya. See how far, my daddy. You brought me this far, Lord. One more time, Yahweh. Yahweh. We call you Yahweh. We call you Yahweh. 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 See how far, Lord. You brought me along. You brought me along. See how far you brought us along. Oh, Shia. You brought me this far, Lord. Inua mikono mwambie Yahweh. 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 Oh, Yahweh. Yahweh. See how far you brought me along. You brought me, Lord. See how far you brought me. Brought us this far. Oh, Lord. Oh, Yahweh. Oh, we have seen your goodness, Lord. See how far, Lord. You brought me this far, Lord. See how far you brought me, Lord. Oh, Yahweh, you have been our son forever. Yahweh, see how far you brought me this far, Lord. See how far you brought me, oh Lord. Oh, Yahweh. Oh, Yahweh. See how far you brought me this far. Brought me this far, Lord. Oh, Shadabaganda. Oh, Shadabaganda Basikataya. I want you to take 30 seconds and I want you to look back and see how far the Lord has brought you. Those battles that the Lord fought for you this far. Oh, Shananabakata. I want you to remember how God has been so faithful to you. You have not been admitted in hospital. None of your bones has been broken. I want you to come before the Lord with a heart of gratitude. The Bible says, forget not his benefits. We are not overkind to forget of what the Lord has done for us. I want you to look back, look back, look back and see the goodness of the Lord upon your life, upon your family, upon your marriage. There are many of us, the Lord opened doors for us this year. There are many of us, our houses were dedicated this year. Many of us, our businesses were dedicated this year. Oh, Father, we have come with a sacrifice of thanksgiving, not unto us, but unto the Lord.
Oh, Rabashikataya. Baba, tumekuja ribashanda rebashana makataya. See how far you have brought us. You have been our stone of help. You have been our hiding place, oh God. You have been our Ebenezer. We have come, oh God. We have come, Arimasia Makuza Dabaya. Baba, tumekuja kusema asante kwa matendo yako. Umetutetea, umetulinda, umetuponya Yesu. Oh, tumekuja, tumekuja. Reba Shandama, Reba Sandama. When I remember the far you have brought me, Lord. Oh, Rabaganda, when men rose up against me, Lord, you stood with me, Lord. You have fought my battles, oh God. You have stood with the servants of the Lord. We thank you for the fact that you have brought our spiritual parents. We have come. You have given them vitality. You have given them divine health, oh God. We have come, oh God. Ebashan. Oh, Shanabaga. Kaya Nanos. Ooh, Ashana. Oh, Shanabaga. Oh, Yanama. Umenitenda mema. Umenitenda mema. Umenitenda mema. Yesu Rabasha. Umetutenda mema. Umetutenda mema. Umetutenda mema. Yesu. Kanisa tuseme umenitenda mema. You can personalize it and tell him. Yesu. Sijui kama Bwana amekutenda mema. Umenitenda mema. Umenitenda mema. Umenitenda mema. Wacha itoke ndani ya moyo. Umenitenda. Umenitenda mema Yawe. Nimeona fadhili zako Yesu wangu. Umenitenda mema Bwana. Umenitenda Yawe. Umenitenda. Umenitenda mema. Sisi wote tuinue mikono. Umetutenda. Umetutenda mema. Umetutenda mema. Yesu wangu. Umetutenda. Umetutenda mema.
For who you are. Thank you for what you have done. Thank you for 2025. Thank you for this far. Father, we worship you. Father, we glorify your name. In Jesus' name we have worshipped him.
Amen.
In Jesus' name we have worshipped him. Good morning, church. Bwana asifiwe. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Okay, ni Merry Christmas. We need to celebrate. Jesus is the reason for this season. So we give him all the praise. We celebrate him in Jesus' name. I want us to pray for our children before we partake of the prophetic word. Kindly tunyoshe mikono yetu, tubariki watoto wetu. Father, we thank you for our children. We bless them this morning. We declare that these children are great. We bless them together with the offering they have in their hands. In Jesus' name we pray. Amen. Eyes on the screen. Praise the Lord. 2025 is my season of possessing my possessions.
I am redeemed to possess my possessions in Christ.
Congratulations.
Amen and amen.
Amen. Asanteni sana. Watoto wetu kabla.
Dr. Bishop Emily anapenda kusema tunawapenda bure bure. Na mimi na mke wangu tunawapenda tu bure. Bure tu kabisa.
Amen.
Yaani tunawapenda tu bila strings attached.
Yes.
Yaani tunawapenda tu, tunawalove.
Amen.
Eh? Tunawavalue. Amen.
Amen.
You are very special people.
Nyinyi ni watu special, watu wa kipekee.
Amazing people. And thank you for loving us.
Asante kwa kutupenda.
Thank you for honoring us.
Asante kwa kutuheshimu.
And we honor you too. And we love you too.
Tunawaheshimu pia. Na tunawapenda pia.
We love you together with your children.
Tunawapenda pamoja na watoto wenu.
We love you together with your family members.
Tunawapenda pamoja na jamii zenu.
Regardless of where you're coming from.
Haijalishi unatoka wapi.
To us, you are very special.
Kwetu nyinyi ni special.
To us, you are a gift.
Kwetu sisi nyinyi ni kipawa.
The media, beginning from Emmanuel and the team, all of us who are there, the praise and worship team, you people are just amazing. The band.
Mmekuwa wa ajabu. Kikundi chetu cha sifa.
What a sacrifice.
Wote Kujitolea kwenu.
We have nothing to reward you.
Hatuna cha kuwapa.
But what we are speaking is that may God bless you.
Tunasema tu Mungu awabariki.
All leaders, those who are serving, the ushers, the protocol, security, name it, the pastoral team, everybody, we truly celebrate you.
Viongozi wote kila sehemu tunawasherehekea.
We celebrate you. Let me say it again. We celebrate all of you.
Tunawasherehekea nyote.
Yeah, hospitality, the mercy ministry. Hata vile mlienda huko mkabariki hao watu, si Mungu tu awabariki.
Amen.
Ati watu 93 wakaokoka. Bwana we, asanteni kwa kujitoa na kwenda. Na wenye mlipea na pesa zenu, may God reward you big. Glory to God. Say to somebody again, you are special.
You are special.
Sema tena.
Wewe ni special.
Sema tena.
Wewe ni special.
Mwambie, in this church, you are very important.
Kanisani humu. Wewe ni muhimu sana.
In this church, we value you.
Kanisani humu. Tunakudhamini.
We celebrate you.
Tunakusherehekea.
We honor you.
Tunakuheshimu.
We believe in you.
Tunakuaminia.
Amen. Glory to God. Hallelujah. Can we lift up our hands before the Lord? I want you to make a prayer and tell God, minister to me this morning.
Ambia Mungu anihudumie leo.
Send your word unto me, Lord.
Tuma neno lako kwangu Bwana.
Release your grace.
Achilia neema yako.
Release your power.
Achilia nguvu zako.
Release your presence.
Achilia uwepo wako.
Release your grace.
Achilia neema yako.
Release your authority.
Achilia mamlaka yako.
Thank you, loving Father.
Asante Baba mpendwa.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Can I hear the word amen?
Amen.
The Lord bless you. You can have your seats. Jerry, do you want to say jambo? Why don't you come and say jambo? Jerry has been away for more than 3 years. Karibu sana. Tumia my microphone.
Asante. Ni ambush bwana. Huwa inakuanga culture kutuma salamu penye umetoka, otherwise ni heri tu urudi huko. So nawasalimu nyote Kwa jina la Yesu kutoka UK. I'll be here for hadi tarehe 12. Alafu yeah, ndarudi. Thank you so much.
Praise God.
Amen.
Oh, you people are lovely.
Nyinyi watu ni Amen.
Amen. Give me a scripture in the book of Lamentation.
Nipe andiko kutoka kitabu cha Maombolezo.
Ndiyo Maombolezo. Baba anaitwa nani?
Nathaniel.
Nathaniel. Naona Nathano ako area.
Amen.
Huyu jamaa anaanza kuwa buddy wangu bana.
Amen.
Namuona vile anakaa ako chonjo.
Amen.
Amen. Asante sana. Lamentation chapter 3 verses 22.
Maombolezo mlango wa 3 kifungu cha 24.
I want you all to know that we are still in the season of thanksgiving.
Ningependa mfahamu wote kwamba tuko katika majira ya kushukuru.
We have all the reasons to thank our Maker.
Tuko na sababu zote za kumshukuru muumbaji wetu.
We have all the reasons to bless our King and our Lord.
Tuko na sababu zote za kumbariki mfalme wetu na Bwana wetu.
He is the pillar of the whole world.
Yeye ndiye nguzo wa ulimwengu wote.
He is our rock.
Yeye ndiye mwamba wetu.
He is our fortress.
Yeye ndiye kimbilio letu.
He is our hiding place.
Yeye ndiye mahali petu pa maficho.
He is our Father, our Maker, loving God, mighty God, everlasting Father, King of glory, mighty God.
Yeye ndiye baba yetu, muumbaji wetu, Mungu mpendwa, Mungu mkuu, Baba wa umilele, mfalme wa utukufu, Mungu mkuu.
Name it, our healer, our Redeemer, our provider, Jehovah Rapha, Jehovah Adonai, Jehovah El Shaddai.
Taja mponyaji wetu, mkombozi wetu, mpeanaji wetu, Yehova Rafa, Yehova Adonai, Yehova El Shaddai.
Oh, he is everything to us.
Yeye ni kila kitu kwetu.
Now, the writer of the book of Lamentation, who is Jeremiah,
Mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni Yeremia Maombolezo,
Jeremiah begins to write this book.
Yeremia anaanza kuandika kitabu hiki.
And he was writing especially when the children of Israel were in captivity.
Alikuwa anaandika kitabu hiki wana wa Israeli wakiwa katika utumwa.
He was one of the prophets that began to speak
Alikuwa baadhi ya manabii walioanza kunena
that God will take you to captivity in Babylon for 70 years, but you will be back.
kwamba Mungu atawapeleka mateka kule Babiloni kwa miaka 70, lakini mtarejeshwa.
Jeremiah recalled the goodness of the Lord.
Yeremia akakumbuka wema wa Mungu.
Jeremiah looked back and he saw many times that the way God has been so good to the children of Israel.
Yeremia akatazama nyuma na akaona mara mingi jinsi Mungu amekuwa mwema kwa wana wa Israeli.
Whenever they did anything wrong, they were taken into captivity.
Kila mara walipokosea walipelekwa mateka,
But yet at the same time, Jeremiah begins to write the book of Lamentation.
lakini vile vile bado Yeremia anaanza kuandika kitabu cha Maombolezo.
And he says, despite all this,
Akasema licha ya haya yote, Mungu wetu ni mkuu.
our God is so good. It is of the Lord's mercy that we are not consumed.
Ni kwa sababu ya rehema ya Mungu hatujaangamizwa.
Whatever we are going through, it is because of the mercies of God that we are not consumed.
Chochote tunachopitia ni kwa sababu ya rehema za Mungu ambapo hatujamezwa.
Every one of us here, we will be able to resonate with this word.
Kila mmoja wetu hapa ataweza kuingiana na neno hili,
Because all of us, when you look back, the years you have lived here on earth, our God has been so good to you.
kwa kuwa wote, unapotazama nyuma, miaka umeishi duniani, Mungu wetu amekuwa mwema kwako, amekuwa mwema kwa watoto wako, mwema kwa jamii yako.
He has been so good to your children, so good to your family. So Jeremiah says, it is of the Lord's mercy that we are not consumed, because his compassion fail not.
Yeremia anasema ni kwa neema ya Mungu ambapo hatujaangamizwa, kwa sababu rehema zake ni za milele.
The compassion of the Lord doesn't fail.
Rehema zake hazikomi.
The goodness of the Lord doesn't fail, Mama.
Wema wa Mungu haukomi.
He has protected you.
Amekulinda.
There are people here who can say, God has been so good to me.
Kuna watu hapa ambao wanaweza sema Mungu amekuwa mwema.
God has been so good to my family.
Mungu amekuwa mwema kwa jamii yangu.
Oh, verses 20, 23.
23
They are new every morning.
ni mpya kila asubuhi.
All the mercies of God are new every morning.
Rehema ya Mungu ni mpya kila asubuhi.
When the kingdom of darkness is Evil against you,
Wakati ibilisi anapanga maovu kinyume nawe, Biblia
the Bible says the mercies of God are new every morning.
rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
The mercies of God are new every morning.
Rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
And that is why David was able to write
Ndio sababu Daudi aliweza kunakili kitabu cha Zaburi 23.
the book of Psalm 23. At the end of it, he says, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Pale mwisho akasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Because the mercies of God, Mama, the mercies of God, Mzee, the mercies of God are new every morning.
Kwa kuwa rehema za Mungu, Mama, rehema za Mungu, rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
Oh, brother, the mercies of God are new every morning.
Neema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
When you are traveling, you travel safely with your family and you return back safely.
Unaposafiri, unasafiri ukiwa salama na jamii yako na unarejea salama.
It is because the mercies of God are new every morning.
Ni kwa sababu rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
Oh, God has been so good to you.
Mungu amekuwa mwema kwako.
Some of you, you have never been admitted to anybody's hospital.
Wengine wenu
The mercies of God are new every morning.
haujalazwa katika hospitali yeyote. Rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
There has never been anybody who has detected anything wrong in your life.
Hakuna yeyote ambaye aona kitu kibaya maishani mwako.
You are perfectly well.
Uko salama.
Why?
Kwa nini?
The mercies of God are new every morning.
Rehema ni mpya kila asubuhi.
Every morning, the mercies of God are new.
Kila asubuhi neema za Mungu ni mpya, ni mpya, ni mpya, ni mpya, ni mpya kila asubuhi.
They are new. They are new. They are new. They are new. Every morning. Why?
Kwa nini?
Great is thy faithfulness, O God.
Wewe, neema ya Mungu ni kuu kwako.
Great is thy faithfulness.
Uaminifu wako ni mkuu.
The mercies of the Lord never ceases. The mercies of God are new every morning.
Rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi, ni mpya kila asubuhi.
They are new every morning. You are preserved.
Umedumishwa, umelindwa,
You are protected. God has kept you.
Mungu amekudumisha,
God has been so good to you.
Mungu amekuwa mwema kwako.
Psalm 116.
Zaburi 116,
Oh yeah. Wacha niwatembeze tu kidogo, halafu niwaeleze kwa nini tumshukuru Mungu. Psalm 116 verses 12.
Zaburi 116 kifungu cha 12,
Verses 12 to 14.
Kifungu cha 12.
What shall I render unto the Lord?
Nimrudishie Bwana nini?
Nitampa nini?
Nimpe nini?
Tumia hiyo Kiswahili.
Nimpe nini Mungu?
Nimpe nini? Nitampa nini?
Yes.
Hata nikiwa na nini, sina chochote. Yaani hakuna kitu unaweza kumpatia Mungu ukafikiria umemtunuku.
Yes. Yes.
Lazima tu umwambie asante. Asante. What shall I render unto the Lord
Nitampa nini Bwana
for all his benefits towards me?
kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Yeah, the benefits of the Lord towards me.
Ukarimu wa Mungu kwangu
There are so many benefits.
ni mambo mengi bora, ni mambo mengi mazuri.
There are so many benefits. The writer of Psalms 103 verses 1.
Mwandishi wa Zaburi 103 kifungu cha kwanza.
Weka tu katika Psalm 116 verses 12, 13 and 14. Psalm 103 verses 1 to 3, the Bible says,
Zaburi 103 kifungu cha 1 hadi 3.
Bless the Lord, O my soul.
Mbariki Bwana nafsi yangu, bariki jina lake.
Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul.
Mbariki Bwana nafsi yangu, na
And don't forget the benefits of the Lord.
usisahau wema wa Mungu.
Alafu he begins to count one by one.
Anaanza kuhesabu moja baada ya nyingine.
He forgives all my sins. He forgave us while we were sinners.
Anasamehe dhambi zangu. Alitusamehe tulipokuwa ungali wenye dhambi.
The writer again of the book of Romans,
Mwandishi tena wa kitabu cha Warumi, Mtume Paulo anasema tulipokuwa ngali wenye dhambi, tulipokuwa wenye dhambi, upendo wa Mungu
Apostle Paul, says, while we were sinners, yet we were sinners, when we were sinners, the love of God was shed abroad, and he delivered us and saved us.
ulileta na ukatukomboa, na ukatukomboa.
Apostle Peter says, he delivered us from the kingdom of darkness into the kingdom of his dear son.
Mtume Petro alitukomboa kutoka katika ufalme wa giza hadi katika ufalme wa mwana wake mpendwa.
So the writer of Psalms 102, 103 says, bless the Lord, O my soul.
Mwandishi wa Zaburi 103 anasema, mbariki Bwana nafsi yangu, mbariki Bwana,
Bless the Lord. Don't forget the benefits of the Lord. He forgives all your iniquities.
usisahau wema wa Mungu. Anasamehe dhambi zako zote, anasamehe dhambi zako zote.
He forgives all your iniquities. You used to behave like the devil.
Ulikuwa unakaa kama shetani.
I also used to behave like the devil.
Nilikuwa na
By the mercies of God, I was forgiven.
Lakini kwa rehema za Nilisamehewa.
Today, my names are in the book of life.
Leo majina yangu
I am written, my names are written in the book of life.
Majina yangu
I am a child of God.
Mimi ni mwana Mimi ni
I am a royal priesthood, a chosen generation.
Mteule.
Oh, the kingdom of God is so happy that you are born again. He forgave you your sins.
Ulisamehewa dhambi.
Wacha niwapatie for free. Hakuna penye unaweza kimbia. Nyumba ya Bwana ndio mahali pazuri.
Amen.
Nyumba ya Bwana ndio pahali pazuri. Daudi anasema afadhali niwe mlinda mlango kwa nyumba ya Bwana kuliko kukaa na watenda dhambi kule duniani. Today we are born again.
Leo
Guza jirani yako nimwambie, I'm a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
One of the benefits that God gave me, mwambie, one of the benefits that God gave me is that he forgave me my sins, my iniquities, and my names are written in the book of life.
Baadhi ya faida nilipopata, baadhi ya faida nilizopata ni kwamba alinisamehe dhambi zangu, dhambi zangu, Majina yangu yameandikwa katika kitabu cha uzima na mimi ni mwana wa Mungu.
I am a child of God. I have never backslided.
Sijarudi nyuma.
I am born again. That is one of the benefits that God has given to me.
Nimezaliwa mara ya pili. Hiyo ni baadhi ya faida ambayo Mungu amenipa.
And then the Bible says, he heals all your sicknesses.
Biblia inasema anaponya magonjwa yote yako.
Yako yote.
Anaponya magonjwa yote yako.
Leo hii natangaza ya kwamba all the 11 systems in your body be blessed.
Ninatangaza kwamba 11,
All your 11 systems in your body be blessed. The excretory system be blessed.
viungo vyote 11 vikaanze kufanya, vibarikiwe.
Reproduction system be blessed.
Za uzalishaji vibarikiwe.
Muscular system be blessed.
Ya misuli ibarikiwe.
Respiratory system be blessed.
Ya kupumua ibarikiwe.
Circulatory system be blessed.
Ya kutembeza damu ibarikiwe.
Nervous system be blessed.
Ya kuhisi ibarikiwe.
Immune system be blessed.
Ya kuchunga magonjwa ibarikiwe.
Endocrine system be blessed. In the name of Jesus, may you be blessed.
Ibarikiwe zote kwa jina la Yesu.
May you be blessed from the crown of your head to the toe of your feet.
Ubarikiwe, ubarikiwe kutoka kichwani
May your left brain, your right brain be blessed. Your memory be blessed. May you be blessed.
akili yako ubarikiwe,
May you be blessed.
ubarikiwe, ubarikiwe.
May you be blessed. I declare by the authority of God that every system in your body is made whole.
Ninatangaza na mamlaka ya Mungu, kila kiungo kwa mwili wako kiko sawa, kiko sawa.
Is made whole. He heals all your sicknesses and your diseases.
Anaponya magonjwa yako yote na maradhi, sio maradhi.
No disease will attack you. No sickness will attack you.
Hakuna magonjwa yatakuvamia.
I curse every sickness. I curse disease. I curse infirmity.
Ninalaani magonjwa, ninalaani maradhi.
You are made whole.
Uko salama.
Bless the Lord.
Amen.
Bless the Lord.
Amen.
Bless the Lord.
Amen.
Bless the Lord.
Bariki Bwana, bariki Bwana nafsi yangu.
Oh my soul, don't forget the benefits of the Lord.
Usisahau wema wa Mungu, usisahau
Don't forget. He renews my life like an eagle.
anauisha maisha yako kama tai, kama tai.
Like an eagle. He renews my life.
Anafanya upya.
I am young.
Niko hapa,
I will continue becoming young. You will continue becoming young.
nitaendelea kuwa mdogo, nitaendelea kuwa mdogo.
I speak rejuvenation, renewal, quickening, healing over your life.
Ninanena kuisho, kuisho, uponyaji kwa maisha yako.
He heals, He renews your life, and He satisfies.
Anauisha maisha yako na anakutosheleza.
Krismasi utapika chapo. Utapika chapo. Hata kama uone unga ngano ikitoka mahali fulani, Mungu atatuma kunguru ya rosa tata raposekaya, utafurahia, hautakasirika.
Amen.
Na sasa si lazima tukule chapo this Christmas, tunakula Januari mpaka Januari.
Amen.
Tunakula kama tunataka.
Yes.
I declare that next year 2026 every day is your Christmas day.
Kila natangaza next mwaka kesho, kila siku ni Krismasi.
Naona wangwana wengi wako hapa, nataka niwakalie mpaka mtoke kwa ungwana. Every day 2026 is Christmas.
Kila siku 2026 itakuwa ni Christmas.
Christmas. Christmas.
Christmas,
Joy, Celebration, honor, breakthrough, a turnaround.
Kusherehekea, heshima, kufaulu, kubadilisha, kutosheleza, kutosheleza
He satisfies. He satisfies my soul. He renews my life like that one of an eagle.
anaisha maisha yangu kama ile ya tai, anaharakisha mwili wangu, anaharakisha maisha yangu, anadumisha maisha yangu.
He quickens my mortal body. He quickens my bones. He preserves my life. Therefore, because of all this, because of all this, what shall I render unto the Lord for all his benefits towards me?
Kwa ajili ya haya yote, kwa ajili ya haya yote, je, nitampa nini Mungu kwa hizo faida zote kwangu?
Verses 13.
13.
I will take the cup of salvation
Nitakipokea kikombe cha wokovu
and call upon the name of the Lord.
na kuliitia jina la Bwana.
Verses 14.
14.
I will pay all my vows
Nitalipa nadhiri zangu kwa Bwana
unto the Lord. Now in the presence of all his people.
mbele ya watu wake wote.
Talipa nadhiri zangu zote.
Yes.
Nadhiri ni kwamba wewe unakumbuka uliambia Mungu, ukinilindaga nitakushukuru. So kila siku shukurani. Asante. Asante.
Thank you.
Asante.
Asante Bwana.
Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Yesu. Asante Yesu.
Kwa wema wako,
Kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako.
kwa wema wako. Asante Yesu.
Asante Yesu,
Asante Yesu.
asante Yesu.
What shall I render
Nitampa nini Bwana?
unto the Lord? What shall I give unto the Lord?
Nitampa nini Bwana?
Revelation chapter 7 verses 9 to 12.
Ufunuo 9:7 hadi 12.
Alafu nitataja some few things na tumalize ibada. Oh, sharalala. Hiyo tai, hiyo saa ilisimama ama iko sawa? Oh, hallelujah. Bwana anarudisha saa nyuma. Revelation 7 verses 9
Ufunuo 7:9 hadi 12.
mpaka 12. After this, I beheld and lo, a great multitude, which no man could number, of all nations and kindreds and people and tongues, stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes. Woo!
Amen.
Wapendwa, hiyo siku ninatamani sana.
Amen.
Hiyo siku tutakusanyika kutoka makabila yote duniani mzima, na tumevaa mavazi meupe Ken, na tunaimba tu,
Hallelujah.
na tunaimba tu 24/7.
Hallelujah.
Kama unachokanga hapa, Mungu akusaidie, kwa sababu huko tutaimba 24/7.
Amen.
Na mojawapo ya vitu ambavyo inatufanya tunakuwa na nguvu ya kuimba 24/7 ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba they stood before the Lamb and were clothed with white robes and palms in their hands. Oh, verses 10, and cried with a loud voice, saying, Salvation to our God, which is seated upon the throne, and unto the Lamb. Verses 11, and all the angels stood round about the throne and about the elders and about the elders and the four beasts, and fell before the throne on their faces and worshipped God, saying what? Saying, Amen.
Amen.
Blessing and glory and wisdom and thanksgiving and honor and power and might be unto our God forever.
Wakibariki. Amen. Na hekima na kushukuru na heshima na nguvu iwe kwa Mungu wetu milele na milele.
Kando na hizo vitu vingine vyote, thanksgiving inawekwa pale ndani.
Amen. Amen.
Kwa nini unapeana shukurani? Kwa sababu ukifunuliwa hivi na kupewa video ya hell, Pewa video ya hell. Wenye ulifikiria watakuwa mbinguni hawatakuwa, watakuwa on the other side. Na wenye ulifikiria hawatakuwa on the other side unawapata huku pia wanasema hallelujah. Maana hujui mtu alisema nini dakika ya mwisho wakati alipokata roho. Na wewe kwa sababu umefika huko unapeana shukrani, unasema hata mimi nimemake. Bwana we, ninakushukuru.
Amen.
I was not so good enough Yaani nimesikia Shivo vile anasema juu ya kenye ilikuwa inaendelea prison.
Sikuwa mzuri sana.
Ati watu wanaimba na wako prison. They are singing with a revelation. Alafu unapata wenye wako free kanisani wako mastailo hii. Na ule jamaa anaimba na moyo wake wote na anajua ni prisoner. Na anajua ni
Mfungwa.
Namshukuru Mungu kwamba watu 93 waliokoka.
Amen.
Tutakutana na wao Jerusalem.
Amen.
Na unajua Yesu akikuja, bahari itaachilia watu, anga inaachilia watu, milima inaachilia watu, makaburi inaachilia watu, hata waliopotea wanaachiliwa, wanatokezea na wanasema nilikuwa nimepotea mahali fulani, mlinitafuta sana, lakini ndio mimi ndio huyu. Na wengine sasa wanatokezea prison wakielekea Jerusalem. Hallelujah.
Amen.
Pamoja na wewe. Na anakuja kusema asante, ulinitembelea nikiwa prison, mkanihubiria, nikaokoka. Leo niko hapa kwa sababu mlileta injili pale prison. So wale mlitoa, tulienda na hawa jamaa. Tulienda na hawa.
Amen.
So next time wakisema kuna prison ministry, toa kabisa. Kwa sababu watu wakiokoka wanasema nilikuwa prison ukakuja kunitembelea. Can I hear the word hallelujah?
Hallelujah.
Can I hear the word amen?
Amen.
Kwa nini tunapeana shukrani? Tunapeana shukrani kwa sababu ni love in action.
Ni upendo.
Love in action.
Ni upendo katika utendaji.
Love in action.
Ni upendo katika utendaji.
We give our substances. We give our wealth.
Tunapeana vitu vyetu.
We give our riches.
Tunapeana mali zetu.
We give our money.
Tunapeana utajiri wetu.
We give our land.
Tunapeana pesa zetu.
We give thanksgiving because it is love in action.
Tunapeana shamba zetu. Tunapeana shukrani. Kwa kuwa ni upendo katika matendo.
Love in action.
Ni upendo katika matendo.
Just telling somebody I love you is not just enough.
Kuambia mtu tu nakupenda haitoshi.
Haitoshi. Haitoshi. Haitoshi. Haitoshi. When I saw last Sunday
Nilipoona Jumapili iliyopita
the way the woman of fragrance and the team were blessing some beautiful ladies here with some items.
Jinsi ambavyo kikundi cha Women of Fragrance walikuwa wanabariki binti wengine hapa na kina mama wengine na vitu hapa.
And some items. That is love in action.
Na vitu hapa. Huo ni upendo katika matendo.
You don't tell somebody I love you and you are not doing anything.
Huwezi ambia mtu nakupenda na hufanyi chochote.
I love you by mouth is not enough.
Nakupenda kwa mdomo haitoshi.
Abraham loved God and he gave his son Isaac.
Abraham alimpenda Mungu na akapeana mwana wake pekee Isaka.
Love in action.
Upendo katika matendo.
Love in action.
Upendo katika matendo.
Love in action.
Upendo katika matendo.
So when the year ends like this,
Mwaka unapoisha kama sasa, Unachukua hesabu.
you take stock. You take stock.
Unachukua hesabu.
You take stock.
Unachukua hesabu.
Na unajua na unaangalia unasema una nini? Na unasema nataka nipatiane Mungu vitu ambavyo ni gusable, tangible. I hear the word amen.
Amen.
Gusa jirani yako mwambie thanksgiving ni love ambayo iko in action.
Upendo wenye matendo.
Yeah. Nikiambia mke wangu nakupenda, lazima ni demonstrate your love in action. Kuna familia nilikuwa nawaombea last Sunday hapa. Their father or the father of the family is not seriously born again.
Baba wa jamii ile ameokoka sana.
Not seriously born again.
It's not.
No, he's just another good human being.
Oh, ni mtu tu wa kawaida.
Yeah.
Ni mtu tu wa kawaida.
But he decided to surprise the family.
Lakini akaamua kushangaza ile jamii.
And because part of the family are our members.
Kwa kuwa baadhi ya ile familia ni washirika wetu.
So one of the members came to me, told me, Bishop, want you to pray for us.
Baadhi ya mshirika mmoja akakuja akaniambia, nataka utuombee.
What is going on?
Nini kinaendelea?
We are flying to Dubai.
Tunapaa kwenda Dubai.
Yeah.
Ndio.
Daddy, the husband, has decided to pay air tickets for us to go to Dubai.
Baba yetu mume wangu ameamua kulipa tikiti kwenda Dubai.
So we are flying to Dubai.
Tunapaa kwenda Dubai.
Hai.
Yes.
Hata kama kulikuwa na kisirani kwa hiyo nyumba, inaishia Dubai. Naishia? Kwanza ukiwa kwa ndege ya kimataifa na hujawahi kupandako ya kimataifa. Eh? Mimi nakumbuka siku ya kwanza nilipanda ndege ya kimataifa 2009. Tukiwa kule angani juu, naionea mawingu chini kule. Ile mawingu mnaioneanga juu, mnaionea chini. Na ilikuwa Turkish Air. Nikaambia jamaa tulikuwa tunaenda na yeye, yani tuko karibu na mbingu bwana. Hii maisha si ni mzuri sana. So hata kama kulikuwa na kisirani inaanza kuisha kwa ndege. Sema baba nani, naomba ile siku nilikukosea msamaha unisamee. Anasema hata mimi unisamee na mimi wakati nilikukosea wewe. By the time wana land Dubai, maisha imekuwa ingine.
Amen.
By the time they are coming back, inaitwa love in action.
Amen. Upendo wenye matendo.
Sema love in action. Sema tena. Mungu pia anatakanga love in action.
Amen.
Yani thanksgiving ambayo unapeana upendo in action.
Amen.
Pana ambia Mungu tu saa yote, nakushukuru, nakupenda kwa sababu uliniokoa. Asante, asante kwa kunilinda. Anza, si ufanye kitu ambaye ninajua kweli ninakupenda.
Yes.
Fanya kitu. Angalia jirani yako mwambie, fanya kitu my friend.
Fanya kitu.
Mweleze. Mungu anataka love in action. Thanksgiving ni love in. Kila mmoja sema thanksgiving ni love in. Glory to God.
Amen.
Amen. You love him with action.
Unampenda na matendo.
Yaani kweli miaka yote umelindwa tu. Umelindwa tu na Mungu. Unasafiri, unaenda vizuri, unarudi vizuri. Hauna majeraha. Acha nipeane ushuhuda. Peane ushuhuda. We are doing a little bit of some things in our home. And so electrician akakuja, alikuwa anakagua vitu fulani. Alafu akaenda kupiga picha akiwa huko juu kwa ceiling, akaenda akapiga picha mahali fulani, kitu fulani, akaniambia, hey, Bishop. Aliposhuka akasema, Mungu anawalinda. Kaambia ni aje bwana? Akasema angalia hii vitu iliungua huko zamani. Mawaya iliungua. Ya kwenda room fulani iliungua. Na unajua wakati unaoga hiyo ni stima inakuja tu direct. Anasema hata vile mnalindwa na Mungu, mimi namshangaa huyu Mungu wenu. Akasema hii hatutacheza nayo kwa sababu tumeiona sasa, we have to do something. Yaani mimi nikanyamaza, sikuambia familia anything. Story niliwaambia tu nimeambiwa mawaya sio sawa. Wasipanic. Unajua ukiwa baba you control wewe ndege, hata kama vitu vinaumana unabeba ndege familia mzima, you are the pilot. Huwezi ambia abiria wote kwisha leo. Unasema kwisha leo na watu wako kwa ndege zaidi ya 500. Wanaweza kuja pale na wakufanyia sarakasi. So unaambia it is okay. Yeah, we have a little bit of a turbulence here and there, but don't worry, I'm in control.
Tuko na mushkili kiasi.
I'm in control and things will be okay.
Mambo yatakuwa sawa sawa.
Kuna jamaa moja alilandisha ndege Jomo Kenyatta. Huyu jamaa alivunja record. Gurudumu iliachana angani ya ndege moja. Na haiwezekani ulandishe ndege bila gurudumu yote. Jamaa akalandisha, akapeleka ndege ikae hivi penye kuna gurudumu zote, akaachilia chini. Shwa.
Alafu wakati watu wamelanda akawaambia, by the way, mnaona hii gurudumu ilianguka Zambia. Ilianguka wapi? Yeah. So tukiwa angani nilikuwa nashangaa ninapelekaje hii watu. So mimi nilipoona hiyo maneno nikashukuru Bwana, nikaambia mke wangu, kuna mawaya inabadilishwa badilishwa, si mbaya. Si? Lakini mimi niko na ushuhuda, nasema Nyasaye, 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 ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Alafu akaniambia kitu kimoja, engineer, hii ni kitu lazima iwe siri kwa kila mmoja wetu. Anasema once in a year, those of us ambao tuko na manyumba yetu, anasema inatakana once in a year kuweko na inspection ya wiring. You don't stay na you think things are okay up there. Once in a year unaita electrician anakuja kufanya inspection. Anaangalia vitu ni sawa, kama kuna kitu ya kurekebisha unarekebisha. Nikamwambia, oh yeah, thank you sir. I agree with you.
Nakubaliana nawe.
Lakini Bwana amekuwa kitu
Kitulinda.
Sasa nitampa nini Bwana?
Amen.
Nitampa nini? Yaani mawaya ziliungua na bado tunaoga. Hata ninashindwa moto ilikuwa inapita wapi? Moto ilikuwa inapita? Na kila mtu anaoga tu. But God is so good.
Mungu ni mwema.
God is so good.
Mungu ni mwema.
That's why we have all the reasons.
Ndio sababu tuna kila
Wakati fulani unaenda kulala, haujui umepangiwa nini na wachawi na waganga. Lakini unaenda kulala na unaamka kesho ukiwa salamini. Nini utampatia Bwana? Ni nini utampatia Bwana? Pastor Nicodemus alikuwa anasafiri siku moja na familia na hii V8. Yaani hiyo kitu haijatoka kwa akili yake. Kwa sababu alifika mahali fulani kuna pothole kubwa. Gari ikaingia bila kujulikana, magurudumu mbili ikaisha hapo. Mpya zikaisha hapo kwa hiyo line yote. Pa zote. Na unajua V8 inapokwenda inakwendaga. Sio Vitz. Hii kitu inakwendaga, inakulaga barabara, inasema katika hiyo hali ya magurudumu mbili imeisha line moja. Na jamii wako tu. Utampatia nini Bwana kama sio shukrani? Kama sio shukrani. Kama sio shukrani. Mimi sipendagi kutoanga testimonies ya vitu ambavyo vinaonekana. Sipendagi. Kwa sababu ni kama it is like you want to suggest that it was good. It was not good. When you hear testimonies in the television
Unaposikia shuhuda katika runinga
of what has happened in families,
wa kile ambacho kimetendeka katika jamii,
it pains you as a human being.
Inakushangaza kama mwanadamu.
It pains, inakuumiza.
Inakuumiza wewe kama mwanadamu.
And so when you see God protecting you and your family and keeping you, preserving you, oh, sending his angels to keep you,
Unapoona Mungu anakulinda katika jamii yako na akikudumisha, akikudumisha, akituma malaika wake kukulinda,
sending his angels to take guard over your life,
akituma malaika wake kuchunga, Kudumisha watoto wako.
preserving your children. Huh? Hapo unamshukuru Bwana.
Yes.
I called, let me just say this, but I called somebody, a son. I called him, a spiritual son.
Niliita mtu ambaye ni
I called him, Just wanted to greet him.
mwana wangu wa kiroho. Nitaka kumsalimu.
However, he didn't pick my call.
Hakushika simu yangu.
Then the following day, I tried again calling him.
Siku ya pili nikajaribu kumpigia.
Then he picked my call and he said, "Daddy, I didn't pick your call. I'm very sorry."
Akachukua simu akasema, sikushika simu yako, ninaomba msamaha.
Alafu ananiambia vitu ambavyo vinaumiza. Anasema kwa hiyo time tulikuwa kwa mazishi, we were encouraging the family. Ndugu yangu alipoteza mtoto. Alipoteza one of the family members, alipoteza mtoto ako form 3. Watoto wakicheza cheza tu mpira. Mwingine akamgonga na elbow. Akamgonga hapa. Kumgonga, kumbe amepata internal injury. Elbow tu. Hakukusudia. Si ni mchezo. Watu wanacheza. Alafu all of a sudden mtoto anaanza kuwa mgonjwa, haendelei vizuri, kwenda kuangalia, haya.
Vitu haviko sawa. Then all of a sudden mtu hayuko. Na mtu alikuwa mzima. Wewe wako ameenda shule Januari, 3 months first term, 3 months second term, 3 months final term. And they are coming home safe. What will you render unto the Lord?
Utampa Bwana nini?
So don't trivialize the grace of God. Don't trivialize the grace of God.
Usiichukulie mzaha neema ya Mungu.
No. Number two, thanksgiving is acknowledging his power, protection, grace, provision, divine health, anointing, divine life, his presence, his glory, his mercy.
Ya pili ni kushukuru Mungu ni kutambua uwepo wake, neema yake, rehema zake, wema wake na uzuri wake na afya zake, upako, wokovu.
Afya, ulinzi, upako, wokovu, yote. First Chronicles 29:10 to 13.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29:10 hadi 13.
The Bible says, wherefore David blessed the Lord before all the congregation. And David said, blessed be thou, Lord God of Israel, our Father, forever and ever.
Ubarikiwe ewe Baba wetu na Mungu wetu.
Thine, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty. For all that is in the heavens and in the earth is thine. Thine is the kingdom, O Lord. And thou art exalted as head above all. Verses 12.
Amen.
Both riches, honor come of thee, and thou reignest over all. And in thine hand is power. In your hand is power.
Mkono.
In your hand is power to preserve. In your hand is power to protect. In your hand is power to keep and might. And in thine hand it is to make great and to give strength unto all.
Amen.
It is to acknowledge. Thanksgiving is to acknowledge all this.
Kushukuru ni kutambua haya yote, ni
Is to acknowledge all this. To acknowledge the protection of the Lord, the grace of God, the provision, divine health, anointing, divine life, His presence, His glory, His mercy, vitality, name it.
kutambua ulinzi, neema ya Mungu, kupewa kwa Mungu, afya, upako, upendo, uwepo wake, utukufu wake, neema yake, nguvu.
It is to acknowledge.
Ni kutambua, ni kutambua
It is to acknowledge and to tell Him, thank you, Lord.
na kumwambia asante Bwana, kwa hakika ninakushukuru, ninakupa sifa, unastahili kwa ajili ya haya yote ambayo umenipa mimi bure, bure, bure.
I truly appreciate you. I give you praise. You are worthy because of all this that you have given to me freely. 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 Hewa bure. Afya bure. Uhai
Umenipendelea,
umenipendelea.
umenipendelea,
Ket. Come on.
umenipendelea.
Hata kama hamtaki kuimba tutaimba tu kwa sababu sisi tunajua neema Mungu ametuletea. Nyimbo haikuangi tu nyimbo. Kama worship ya leo asubuhi mimi niliamua tu kufunga macho yangu na niende nipotelee mbinguni kwa sababu ninajua penye Mungu amenitoa. Kulikuwa na miaka tulikuwa bure kama familia. We were nothing. We were nothing. Tulikuwa tunadharauliwa na wale ambao hata hawatakikani kukudharau. Yaani mpaka mtu tu mwenye astahili kukudharau anakudharau. Lakini Mungu ametutoa mbali.
Amen.
Ametutoa mbali.
Amen.
Ameondoa aibu. Wachana na sisi kama familia, sisi kama kanisa.
Yes.
Kuna miaka walikuwa wanatuambia ninyi, huyu bishop wenu anawaambia hamutoki town na mumekaa wote Getaba, mumeishi. Na kweli tulikaa 16 years. Tulikaa. Aibu ilikuwa nyingi sana. Hata tunaposema, mimi naambianga siku moja landlord, nasema wakati alikuwa anafunganga, nasema Mungu atatusaidia siku moja. Mungu gani? Mungu? Ha, huyo Mungu ndio huyu. Neema hii.
Kate, ulipotea.
Umenipendelea.
Si nilisema tutaimba na wewe?
Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea.
Umenipendelea.
Afya hii, pumzi hii, vyote nilivyo navyo, nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipea.
Yote nilivyo navyo pendelea.
Uhai huu, neema hii,
Ai,
Neema
umenipendelea.
sijivuni kwa chochote nilichokifanya,
Jivuni kwa chochote nilichokifanya, umenipendelea.
umenipe.
afya hii, pumzi hii,
Afya hii, pumzi hii, umenipendelea.
vyote nilivyo navyo ulivyonipea,
Yote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea.
oh, uhai huu.
Number 3, why do we give thanks?
Ya tatu, kwa nini tushukuru?
It is an expression of faith that God will do it again.
Ni dhihirisho ya imani kwamba Mungu atafanya tena.
It is an expression of faith.
Ni dhihirisho ya imani.
Give thanks.
Shukuru.
First Thessalonians, the Bible says, give thanks in everything.
Wathesalonike wa kwanza inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Give thanks in everything.
Shukuru kwa kila jambo.
I remember, let me not forget this one.
Nakumbuka, hebu nisije nikasahau.
We bought this property 2017.
Tulinunua shamba hii mwaka 2017.
2018, I thought we will enter here.
2018 nikafikiri tutaingia hapa.
We were resisted.
Tulikatazwa.
We were resisted.
Tulikatazwa.
I fasted. I began to fast to pray. Why, oh God?
Nikaanza kufunga kwa maombi nikiuliza kwa nini Mungu?
I prayed, I prayed.
Kwa nini Mungu?
Then one night I was praying in the living room.
Usiku mmoja nilipokuwa naomba sebuleni, Mungu akaniambia,
And then God told me, I have answered even what you think I have not answered.
nimejibu hata yale unahisi sijajibu.
Mungu akaniambia kabisa, nikasikia sauti yake. The following day nikamwambia mke wangu, Mungu amesema nimejibu hata ile ambayo unafikiria sijajibu.
Yes.
Nimejibu. Nikaanza kumshukuru Mungu. Kaanza kumshukuru Mungu. So, thanksgiving is an expression of faith. Yaani uko na imani kwamba itafanyika. Uko na imani kwamba
Itafanyika.
Kuna wakati fulani uko na expectation fulani, lakini wanadamu wanakuja hapa katikati, wanakuja ku cut off your expectation. But I want to let you know, God in his own mind, when you give thanks, it is an expression of faith ya kwamba kuna kitu kizuri itafanyika, na kweli itafanyika.
Unaposhukuru. Amen. Amen.
Nasema kweli itafanyika.
Amen.
Narudia, nasema kweli itafanyika.
Amen.
Nasema tena kweli itafanyika.
Amen.
Nasema tena kweli itafanyika.
Amen.
The book of Jonah chapter 2 verses 6 to 10. But I will read only some few scriptures there. Jonah chapter 2 verses 6.
Yona 2:6.
The Bible says, I went down to the bottom of the mountain.
Nilishuka chini katika kilindi cha mlima.
The earth with her bars was about me forever. Yet hast thou brought up my life from corruption, O Lord my God.
Amen.
Verse 7. When my soul fainted within me, I remembered the Lord, and my prayer came unto thee into thine holy temple.
Amen.
They that observe lying vanities forsake their own mercy.
Amen.
But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving.
Yes. Amen.
I will pay that that I have vowed. Salvation is of the Lord.
Amen.
Thanksgiving is an expression of faith.
Kushukuru ni kuonyesha imani.
These people don't know why.
Watu hawajui kwa nini.
Jonah, at that time, he was not out of the belly of the whale or the fish.
Jona wakati huo hakuwa nje ya tumbo ya yule samaki.
No, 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 no.
La,
He was still in the belly of the fish.
alikuwa bado angali tumboni mwa samaki, lakini alikuwa na imani
But he had faith that one way or another, I will come out of this.
kwa njia moja au nyingine nitatoka nje ya samaki.
And so he gave thanks to the Lord as an expression of faith that God will deliver me from this.
Akashukuru Mungu kama kuonyesha imani kwamba Mungu atanikomboa kutokana na
And for sure God delivered him.
Na hakika Mungu alimkomboa.
He gave thanks when things were not right. Anasema, I went down to the mountain.
Anasema alishukuru wakati mambo haikuwa sawa.
Nilienda chini, nilienda chini.
Akaenda kilindi chini kwa milima.
Kwa milima chini. Unajua watu hawajuangi kwamba kwenye bahari kuna kuanga na milima. Hatujajuanga hiyo kitu.
Yes.
Hatujajua kwamba in the sea there are mountains.
Kuna milima katika bahari.
You think it is flat.
Sio sawa.
Jona samaki alimumeza na akaenda kabisa, kwa sababu alipata chakula yenye alikuwa anataka aende amshughulikie kwa muda mrefu, mwanadamu mzima. So akahakikisha kwamba ameenda ili manyangumi wengine na masamaki wengine wasikuja kumnyang'anya. Akaenda ndani ya milima ndani, akajificha kule ndani. Lakini Jona kwa sababu ya kushukuru Mungu, Mungu akamwambia samaki, hauta digest huyu. Kazi yako ni kubeba yeye na umteme penye ametoroka.
Amen.
Huko penye haendi, penye ametoroka anataka kwenda kwingine, lakini mimi nataka uende umteme penye anaenda, penye anataka na aende.
Amen.
Alafu samaki akaletwa, akaambia Jona, hata umeniletea shida. It is an expression of faith.
Ni onyesho la imani.
Things are not working.
Mambo hayaendi.
Things are not working according to the way you expect.
Mambo hayaendi sawa kulingana na vile unatarajia.
Please thank God.
Mshukuru Mungu.
I say thank God.
Nasema mshukuru Mungu.
Thank God.
Mshukuru Mungu.
I hope I'm talking to somebody here.
Nahisi nanena na mtu Ninanena nawe?
Am I talking to you? Finally, I have several, but thanksgiving will usher us to the next level.
Kushukuru itatuelekeza katika viwango vingine.
Ingine. Ukimshukuru Mungu mwaka huu vizuri na lugha na upendo ambayo iko in action, next year unaenda another level.
Amen.
Nasema next year 2026 unaenda another level.
Amen.
Ukikataa kushukuru Mungu unabaki kwa hiyo level. Kwa hivyo thanksgiving inafungua mlango ya wewe kuingia another level.
Amen.
Psalm 107 verses 32 to 38.
Zaburi
We will close with that one.
107.
Tutamaliza na hiyo. Iko na mengi lakini ni vizuri kumaliza na hiyo. Let them exalt him also in the congregation of the people and praise him in the assembly of the elders. Let's continue. He turneth rivers into wilderness and the water springs into dry ground. Next level. Amusiki.
Viwango vingine.
Next level.
Viwango vingine.
He turns, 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 he turns.
Anabadilisha. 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 Anabadilisha.
Tuendelee. A fruitful land into barrenness for the wickedness of them that dwell therein. Tuendelee tu. He turned the wilderness into a standing water. Hiyo hali yako ya kukanyagiwa, kukaukiwa, ukimshukuru Mungu atabadilisha.
Amen. Amen.
And dry ground into water spring.
Amen. Na hivyo.
And there he maketh the hungry to dwell, that they may prepare a city for habitation.
Yes. Amen.
And sow the fields and plant vineyards which may yield fruits of increase.
Amen.
38, he blessed them also, so that they may multiply greatly and suffer not their cattle to decrease.
Kwa ukuu. Hata ng'ombe zao hawezi angamia.
Next level.
Viwango vingine.
Thanksgiving ushers a next level in your life.
Kushukuru kuna viwango vingine.
If you want to go to the next level next year,
Ikiwa unataka kwenda katika viwango vingine mwakani,
shukuru Mungu hata kwa hiyo nguo uko naye mwaka hii. Shukuru Mungu.
Amen.
Shukuru Mungu. Hii si siasa, lakini acha mimi nipeane mfano. Na mnajuanga mimi sina party. Sina? I'm partyless. Wakati watu wanaenda nomination, lakini wakati wanapiga kura naenda kupiga kura yangu na mimi naenda kwangu. Na kura yangu haiangukagi. Nalenganga. Kuna mama moja juzi akatoa ushuhuda. Amepelekwa kwa nyumba surely yenye iko na maji, Iko na stima, iko na bafu ndani. Tuache yale mengine. Sasa siasa ni yake tofauti, lakini huyu mama amekuwa kwa hali fulani kwa miaka nyingi, hata kama atalala usiku moja. Maana wengine mawazo yao bado wanasema walikuwa wanadanganywa waende walala hapo, kesho yake warudishwe, ni sawa. Sasa nikipelekwa nilale Boma Eka one night, si imebadilisha kitu fulani? Hiyo usiku alilala hapo, anafinya stima, anawasha maji, ni moto. Si la kubeba maji na karai na kuenda communal bathroom. Alafu anasema, "Mi nashukuru Mungu, sikuwa najua kwa maisha yangu naweza kaa hapa. Sikujua kwa maisha yangu naweza kukaa hapa." Kuna kitu ukifanya, Mungu ana increase maisha yako. Mungu anafanya nini? Angalia jirani yako na mwambie, "Uwe mtu wa shukurani."
Uwe mtu wa shukurani.
Acha kulalamika kila siku. "Oh, hata nguo nililetewa hainitoshi." Si uvae hiyo, kuna mwenye hana. Hata mkate aliniletea. Alikuwa ananiletea nini sasa hii? Analeta ya Superloaf. Si angeleta Ball's Bakery. Hata ya Superloaf. Shukuru Mungu. Shukuru. Hey, Mungu atakupeleka next level. Atakupeleka next level. Next level. Maweu na mke wako mnafikiria mlitupwa na Moi University jangwani. Maana we've been there. Tumewahi kuwa huko. Nilikuwa naambia huyu pastor ya kwamba hizo miaka kijana wetu Copeland alikuwa mtoto mdogo, maziwa Baringo ilikuwa kama dawa. Na tulienda Januari. Lydia angetutumia maziwa inagandana ikiwa Cheptebo. Na by the grace kama ikifika na unachemusha ukitime. Ikichemuka, hata kama imekuwa na harufu, unasema asante kwa sababu imechemuka. Tulikula nyama, you will ask them. Tulikula nyama mpaka nyama ni cheap kuliko mboga. Wewe unafikiria umetupwa, lakini Mungu anakuandaa. Huenda promotion yako itatoka huko, unatoka unakuwa umesimamia kituo. Vitu vingine unafikiria unatupwa. Mungu hatupangi watu wake. Shukuru Mungu.
Yes.
Hatupangi watu wake.
Amen.
Nasema hatupangi watu wake.
Amen.
Narudia, nasema hatupangi watu wake.
Amen.
Vitu vinaweza fanyika kombo kombo, lakini Mungu ako tu.
Yes.
Na wakati fulani Mungu anataka kuona unalalamika ama utatoa shukurani. Maana wengine wetu vitu vikifanyika vile hatutaki, we complain, we murmur, we grumble. Hata hii kanisa hawana haja na mimi. Tuko haja na wewe. Lakini watu ni wengi. Tuko haja na wewe. Ni ile tu hujajua tuko na haja na wewe. Tuko na haja na wewe. Angalia jirani yako mwambie, "Tuko na haja na wewe. Na tunakudhamini sana. Na tunakupenda sana. Na tunakuombea." Wacha niwaambie, mimi naombeanga kanisa hili kila siku. Na maombi yangu mimi naomba nasema, mi siombangi tu kusema Lighthouse. Naomba nasema, I bless young and old. I speak divine protection, divine exemption, Immunity, vitality, provision.
Amen.
All members, supporters, enablers of Lighthouse, covenant pillars, bless them, oh God. Bless them, bless them. So every one of you here, we are blessing you.
Tunawabariki.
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 Hata wakati unalala, haujui umelala namna gani, tunakuombea wewe.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah. Amen. Glory to God.
Amen.
Glory to God. Oh, hallelujah. Can you lift up your hands? Are you able to? Can you take like 2 or 3 minutes?
Just mentioning one by one a lot of things that God has done for you.
Taja moja kwa moja vitu ambavyo Mungu amekufanyia.
Particularly salvation, Preservation, divine life, divine health, provision, open doors.
Kudumishwa, maisha ya maisha ya umilele, kupewa vitu, milango iliyo wazi.
Can you lift up both of your hands? Yote miwili tu.
Amen.
To obey Mungu tu. Obedience is better than sacrifice. Just lift up both of your hands above your head and open up your mouth.
Na ufungue kinywa chako.
Open up. Even if you do not know how to pray, you don't have to know how to pray. Just open up your mouth and tell God, "Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Mungu.
Asante Baba.
Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mfalme. Asante. Ninakushukuru. Heshima umetuheshimisha. Baraka umetubariki. Amani umetupatia. Wokovu umetupatia. Afya umetupatia. Ulinzi umetupa. Baba, ninakushukuru. Napeana shukurani kwa niaba ya hii kanisa. Napeana shukurani kwa niaba ya wazazi. Napeana shukurani kwa niaba ya wake na wanaume. Napeana shukurani kwa niaba ya watoto. Napeana shukurani kwa niaba wenye wako hapa na wale wamesafiri. Napeana shukurani, napeana shukurani, napeana shukurani, napeana shukurani, napeana shukurani. Asante Yesu, asante, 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 asante Baba, asante. Uinuliwe, uinuliwe Baba, uinuliwe, uinuliwe kwa neema, kwa upako, kwa ulinzi, kwa baraka. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante. Hata kwa nchi umetupatia. We nchi ya amani, ninakushukuru. Ninakushukuru. Asante. Nitakushukuru namna gani? Oh, Yesu, ninakushukuru, ninakupa sifa. Ninakupa sifa. Asante sana Yesu. Asante. Asante. Asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Asante. Mwandishi wa Zaburi anaandika na anasema tungekuwa tumeangamia kama sio Bwana alikuwa upande wetu. Tunasema asante. The mercies of God are new every morning. They are new every morning. New every morning.
Ni mpya kila siku.
They are new every morning.
Ni mpya kila siku.
They are new every morning.
Mpya kila siku.
New every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The mercies of the Lord never cease. Mercies come to an end. They are new every morning. New every morning.
Great is thy faithfulness,
The snare is broken. There is a pit that your enemies planned that you will go into that pit. But God rescued you. God rescued you. Snare Of the Lord never ceases.
His
mercies never come to an end. They are new every morning, and new every morning.
Great is thy faithfulness.
Psalm 41, as we stand like that, Psalm 41, Bible says, Psalms 41, ya kwamba he has delivered me, kept me, preserved me. The Lord will preserve him and keep him. Psalm 41, nataka penye inasema ya kwamba ningeingia kwenye utelezi, but he took my feet and put it upon a rock. Is it verses 5? Ah, la, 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 ba. Psalm 41. Is it Psalm 41? Oh, Jesus. Get for me that scripture, please. Just want it. Ametoa miguu yangu kwenye utelezi na akaiweka kwenye mwamba. Toa miguu yangu kwenye utelezi na ameweka kwenye mwamba. Huh?
Psalms 40.
Or 40 verses 3, not Psalm 41. 40 verses 3, please. Thank you, Pastor Lynette. He hath put a new song in my mouth, even praise unto our God. Many shall see it and fear and shall trust in the Lord. Verses 2. He brought me up also out of a horrible pit, out of a miry clay, and set my feet upon a rock, and established my going. Amenitoa kwenye utelezi.
Amen.
Bwana ametutoa kwenye utelezi. Wapendwa, Bwana ametutoa kwenye utelezi.
Amen.
Lighthouse, tuko na sababu nyingi ya kumshukuru Mungu. Wapendwa wetu wamelindwa. Watu wamesafiri, wanafika vizuri penye wako. Wengine wanapiga simu wanasema nimefika vizuri Bishop. Namshukuru Bwana amenilinda. Kwa sababu ukiona chenye inafanyika, I have prayed over this nation. Whatever is happening is crazy.
Kile kinatendeka ni cha ajabu.
Crazy.
Ni cha ajabu.
But God has kept us. Father, I bless these men and women.
Amen.
In this season, festive season, every one of us is divinely protected. Psalm 34 verses 7, the Bible says, the angel of the Lord encamped round about them that fear the name of the Lord, and he will deliver them. May the guardian angels guard your life and your family. May you be preserved. May you be protected. May your going out and your coming in be preserved. May Psalm 91 become your portion in this season. May God become a rock, a fortress, a hiding place to you and your family, your children, your loved ones, wherever they are. May God protect you. May God preserve you. May God watch over your life. May God keep you. May God lead you. May God guide you. May God direct you. May God order your steps. May God fight all your battles. May God see you through. May God give you victory. May God give you success. May God grant you uncommon favor. Uncommon favor, breakthrough, a turnaround. I cover you by the blood of Jesus. I declare Zechariah 2 verses 9 over your life. May the Lord become a wall of fire round and about your life, round and about your family. May the Lord preserve you. May the Lord keep you. May the Lord watch over your life day and night. In the name of Jesus,
I attack every sickness. I attack every disease. I attack every infirmity. I attack every witchcraft and sorcery, powers of Freemason, devil worship, idol worship, plans of the kingdom of darkness. I attack, I bind, I rebuke in the name of Jesus. The blood of Jesus speaks over your life. The blood of protection, the blood, the blood, the blood. May the blood speak protection. May the blood watch over your life. May the blood of atonement, may the blood speak over your life and your family. You are blessed going out, blessed coming in. You are preserved.
Thank you, my Father. Thank you, my Father. Wekeni mikono chini, funga macho yako. You are here, you are not born again. Thank you, son. Manyura. Uko hapa hujaokoka ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, unasema Bishop niombee, weka mkono mmoja juu nikuombee.